Yuko wapi? Charles, umeandika message ndefu sana kuliko mtu yoyote anavyoweza kuandika. Nilikuwa sina muda, nimeisoma kwa siku 3. Nimesoma siku ya kwanza nikaacha, alafu kesho nikasoma tena kidogo nikaacha, nikasoma tena kesho kutwa nikamaliza. Leo asubuhi ndo nimeimalizia siku ya 4. Ulisema mko watu 7. Mko vijana 7, mnataka kufanya mambo makubwa ya biashara lakini mnakwama.
Ndio baba.
Hebu tetea hoja yako, simama, tetea hoja yako na vijana ulionao ulioandika majina yao nayo hapo umeandika, waje hapa niwaone.
Baba, shikamoo kwanza.
Marahaba.
Baadhi wapo lakini baadhi wao hawajafika hapa.
Wewe ita majina waje, manake mimi hapa ninayo majina yote ulioniandikia.
Moses,
Moses yupi? Maana hata mdogo wangu yuko Dar anaitwa Moses.
Zakaria,
Nani?
Haji Madanga,
Haji hapa naona jina la Haji.
Fred,
Naona jina la Fred hapa.
Meiko King,
Yuko wapi?
yule pale baba,
Mbona ameinuka kama ameshangaa umemwandika ajui? Ni kama ajui, ameshtuka kabisa ajui kwamba ameandikwa kwenye hii group. Mwingine nani? Kuna Jackson, kuna Zakaria.
Na Jackson Zakaria naona kama hayupo, makini nimetaja jina lake ila sijamuona kitokezea, atakuwa hajaja yeye. Baba, si vijana wote tunapitia changamoto nyingi, lakini mi kazi yangu ambayo naifanya, nafanya biashara ambayo nasafirisha mazao, nachukuaga mazao huko mkoani Kahama, nasafirisha napeleka Kenya. Mwanzo nilikuwa napata ugumu sana kuvusha, nikishafika Namanga kuvusha ilikuwa kazi ngumu, lakini kwa sababu baba tupo chini ya mkono wako baba, tunajivunia sana kuwa chini ya mkono wako. Ilipita muda nikawa nasema kwamba Mungu apige ngurumo atanipigania.
Tetea hoja yako. Mungu apigia ngurumo anaishi hapa. Wewe tetea hoja yako. Kwa nini umeomba shilingi milioni 2? Why?
Ni kwa sababu biashara ambayo naifanyaga ni biashara ya kuuza mchele, na mchele kule bei sasa hivi unakuta bei ziko chini, lakini ili tuchukue mzigo kwa sababu tunachukua mbali na tunauzia mbali, ikiwa milioni 2 baba tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu na nimehitaji watu wengi kwa sababu mimi ni mwenyeji huko Nairobi, kwa hiyo mimi nitabaki kule, alafu hao vijana wenzangu watakuwa wakichukua watatu watakaa huko kama watakuwa wakichukua mchele na kusafirisha, alafu wengine watatu Nishaongea nao.
Wewe umeongea na hawa? Hebu wathibitishe. Nani? Tuanze yule wa mwisho kule.
Alafu baba wengine watatu watakaa Arusha hapa.
Sasa tuanze na yule kule wa mwisho athibitishe hicho kitu. Marhaba.
Chazi alinishirikisha akaniambia yeye anatafuta mtaji wa laki, asikumbuki aliniambia ni kiasi gani. Akaniambia habari ya kule nyumbani kwao kwamba mchele wanauza bei rahisi. Kwa hivyo yeye hapo anasafirishaga mchele kupeleka Nairobi na kule inauzika bei ghali, halafu huku ni bei rahisi.
Okay, point yangu ni kwamba amekuhusisha wewe kama mmoja wa wanakikundi na ambao mnajua hii kazi yenu.
Hapana, hapana.
Hosanna Bukoye, hallelujah.
Kajipangeni.
Hosanna Bukoye, hallelujah. Hosanna, Hosanna Limango, hallelujah.
Yes.
Hosanna, Hosanna,
Lazima mnapoleta hoja zenu kwangu muwe mmefanyaje?
hallelujah.
Mmejipanga.